Nimefikisha Januari mwezi huu wa kwanza tarehe 1, nalindwa naye kwa njia ya imani. Natembeza magari, narudia. Mungu amekuwa upande wangu. Gari zimetishana kugongana, zikakwepana. Si ndivyo jameni?
Ndio.
Maisha tuko nayo mkononi, na Bwana analinda roho zetu siku baada ya saa. Namtukuza kwa sababu amenilinda, ameniongoza kwa mwaka wote mzima, na bado ninaiona sura ya kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Namaliza. Nahitaji kikapu ndio.
Kinakuya.
Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, shukuruni Mungu kwa yote anayotenda.
Karibu tuendelee. Karibu.
Sasa nahitaji maji. Sio watumishi, hata mwetu. Nahitaji maji ya kunywa.
Sawa, naona makuhani. Barikiwe sana. Karibu haraka sana. Tuwe kama jeshi jamani. Tuwe kama jeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa mambo amenitendea mwaka mzima na mwaka 2020 pia. Wakati korona ilikuja, tulifikiri kwamba umoja hatutafika mwaka kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ametuepusha, tuko vizuri na familia kwa afya na kimwili vyote. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tuendeleane kuombeana mwaka wa 2023, tusijenge uadui bali tujenge urafiki. Na Mungu awabariki. Amen.
Ulificha envelope. Mimi nataka kumshukuru Mungu. Kwa kwanza nitasema kwa yote ambayo tunayofanya, sisi ni wanadamu. Tumeingia kanisani, tumetembea, mwaka umeisha. Naweza nimekukosea wala umenikosea, naomba kwanza unihurumie. Nashukuru Mungu kwa familia yangu yote na Mungu awabariki, ametulinda, tumepitia mengi, lakini kwa imani najua tutashinda pia. Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niombe familia yangu wasimame kwanza. Sema baba wako. Baba yangu. Familia yangu yote simama. Mama simama, mzee simama pale. Bwana asifiwe. Ya kwa kweli nimesimama hapa nikimshukuru Mungu kwa yale katika mwaka 2023 tukiwa tuko wazima. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ule mwaka ambao umepita kuna yale mabaya ambayo tulipata katika familia na kuna mazuri ambayo tulipata katika familia. Kwa yale mabaya ambayo yalipitika sitayasema, lakini nasema yale mazuri ambayo Mungu amenitendea. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mwaka uliopita nimepata familia yangu, kuna wale ambao tumefaidika katika familia katika Kikristo. Namshukuru Mungu kuona kwamba wazee wangu wamezaliwa upya. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena kijana wangu pale tena naye mtoto wangu tena naye pale amezaliwa tena upya. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kumshukuru Mungu. Na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu bado anaenda kunilinda mimi na mke wangu ninapokwenda, ninapotembea, ninapokwenda huku na huku, ninapokuwa na kazini. Sisi ambao tunakutana, ambao tunakuwa tunatembeza magari, kuna vitu ambavyo tunakuta pale barabarani. Kuna kipindi naenda kukuta gari imeanguka, nyingine imeungua, lakini bado Mungu anatukinga. Kwa hiyo yote ni kumshukuru Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu Mungu Ametuwezesha tumefika katika huu mwaka tukiwa tuko wazima, na nashukuru tena kanisa kwa sababu kanisa lote liko wazima, hakuna kitu kibaya ambacho kimetokea kanisani. Tunachoshukuru Mungu tu ni kwa sababu Mungu bado anaendelea kutupenda. Kwa hiyo shukrani zangu hizo zote.
Na mimi nasimama hapa mbele zenu nikishukuru Mungu. Tunaomba kwanza familia isimame,
Sawa.
kwa sababu naona muda.
Unaenda.
Tusimame. Watoto hakuna, tusimame.
Uliwacha nyumbani.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumefika mahali hapa tuko wazima sisi wote na familia.
Mtoto mmoja tu.
Kwa kweli kumshukuru Mungu wetu kwa kuwa ni mzima, anatujali, anatupenda. Najua shida haziwezi kosa na furaha ipo, na shida zinapatikana, furaha yote vinaenda pamoja, lakini yote ni kumshukuru Mungu. Na naomba msamaha kwa wale wote tulio, inawezekana tulikoseana, nilikukosea wala wewe ukanikosea. Naomba mnisamee, tuanze mwaka mpya ili Mungu aendelee kutulinda. Na nashukuru pia kwa kuwa Mungu ametulinda, kwa sababu tungali tunapata hata muda wa kuja hapa kanisani kumshukuru Mungu wetu. Huko wengine wako na muda lakini hawana ile neema ya kuingia hapa kanisani. Sasa ndiyo maana tunamshukuru Mungu. Mungu wetu ni mkubwa, acha tumpigie makofi na vigelegele na shangwe kwa kuwa
Amen.
Hivyo tena nafikiri ndo mara yangu ya kwanza kusimama hapa kumshukuru Mungu.
Amen. Barikiwe sana.
Napenda kushukuru mwaka huu, mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka mafanikio kwangu. Japo misukosuko haikosaki siku zote, lakini namshukuru Mungu kwa kuweza kuwa mbele yangu, kupita mbele yangu kwa kunitatulia kwa kila aina ya matatizo. Na vile vile nashukuru Mungu kwa ndugu zangu waliopo Afrika, sema kambini. Hakuna mtu ambaye alinipigia simu kwa kwambia ni huku sisi tunaumwa, angalia hivi, wala hospitalini sijui hakuna kwenda na kurudi. Na vile vile Kongo na Burundi, nafikiri wote ni wazima. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sio wote ambao walipata bahati ya kufika mwaka huu. Na la pili, nimshukuru Mungu kwa sababu miaka miwili sikuweza hata kushikwa na polisi wala kustopishwa na polisi. Eti kwamba ni wewe unatembeza spidi kwa na kusimamisha kwa na kupata tiketi kwa sababu ya spidi au kwa sababu ya kupita kwenye mataa mekundu. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sio wote ambao wanapata bahati au wana nipite hivyo. Lingine kwa kifupi, nishukuru wazazi wangu na dada yangu yuko pale na wadogo zangu, dada yangu mwingine yuko pale. Kwa kweli tushukuru Mungu kwa kuweza kuamka salama na kuweza kuonana sura, na vile vile mshukuru Mungu mke wangu, watoto wangu, sisi sote ni wazima. Na jana tulikuwa tumeenda kuona mke wangu kwenda kuwatembelea na kuwajulia hali. Nashukuru Mungu wote ni wazima na waliopo kule kwao wote ni wazima. Hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni sana.
Barikiwe. Karibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wala.
Yeah. Mi nazidi kumshukuru Mungu kwa makuu yake na maajabu aliyonitendea. Mi namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu aliyonitendea mwaka uliopita mpaka kufika mwaka huu.
Sema okay.
Ni mengi
Mwambie hatufungi ndoa leo mama.
yametokea, magonjwa ni, lakini Mungu alituwezesha mpaka tunafika mwaka mwingine. Alinilinda na ajali za njiani. Sio kila mtu mwenye alipata bahati ya kufika mwaka kama huu. Mi sio bora zaidi ya wale waliotoweka. Mimi nazidi kushukuru Mungu kwa familia yangu ingine ya kiroho na kimwili pia.
Yes.
Dada yangu naye nilikuwa nadhani naye ataweza kutuacha, lakini Mungu anaendelea kumlinda.
Right.
Sasa yuko hapa. Tate yangu, dada yangu, badogo yangu wote wako, tuko nao pamoja, maombi tunaendelea vizuri, nazidi kumshukuru kwa yote.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua leo ni siku ya kumshukuru Mungu, si ndio? Yaani unashukuru Mungu jinsi unavyojisikia.
Tuko na limit.
Ni siku ya kumshukuru Mungu leo. Kwa Mungu hakuna kondisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Na mimi nitamshukuru Mungu, lakini bado nina kakitu fulani moyoni. Kabla sijaimba sijisikiaje vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu
Muda huko wa kuimba baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Saa moja. Ninamshukuru Mungu kwa makuu ambao amenitendea.
Mbona ne?
Mama yangu alikuwa ni mgonjwa sana, pamoja na wadogo zangu, pamoja na wadada zangu, walikuwa ni wagonjwa sana.
Piga ni.
Ninashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa nafikiria dada yangu atafariki. Kwa simu tuliopigiwa, dada yangu atakufa hivi na hivi. Lakini ninamshukuru Mungu, dada yangu ni wazima. Bwana Yesu asifiwe. Tulipewa simu nyingine eti mama yako atakufa. Kweli mama alipata magonjwa ya ghafla. Na ile magonjwa, na yeye ni mtu wa pressure. Yaani ilikuwa ni masimu hapa na hapa. Lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa mama ni mzima, anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaishi huku pamoja na mkubwa wangu pale, lakini mawazo yetu haikukuwa hapa. Ilikuwa mawazo iko nyumbani. Ilikuwa leo simu, kesho simu, kesho simu. Na ijapokuwa madhaifu ya ngali, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ni wazima. Vile vile ninamshukuru Mungu kwa sisi tuliopo hapa. Ijapokuwa tuliumwa, tulipata shida, misukosuko ya familia, lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa tunaendelea vizuri. Bado sisi wote ni wazima. Namuona kakaangu pala na zurura zurura, lakini namuona ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ya tulikutana sio wote nyumbani kule, angalia familia na vingine, tukaona si wote ni wazima. Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mwaka huu ambao tumeuacha hapo ilikuwa ni mwaka nilikuwa ninaumwa sana. Nilikuwa nikienda kazini naenda ni mzima, nikirudia ni mgonjwa. Siku mbili siku tatu niko nyumbani. Naenda kazini ni mzima, mara nikilala niko mzima, nikiamka ni mgonjwa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa kitu ambacho walikuwa wanatengeneza lakini hakikufanyikiwa, kwa sababu Mungu bado ananipenda na ndio maana tunaonana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa hilo, na sisi wote ni wazima katika familia, hakuna mtu aliyokufa, hakuna mtu ambaye alilalamika shida. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na vile vile ninamshukuru kiongozi wangu pale. Namuona ni mzima. Ni mzima, tunaendelea katika mwaka huu.
Sawa. Asante.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So nazidi kumshukuru Mungu sana. Hata nikisema asante najisikia kama ni ndogo sana. Kwa sababu mambo niliyopitia ni mengi sana, siwezi kuyasimulia, ila namshukuru Mungu kwa makuu mengi aliyonitendea. Mimi nilikuwa najiita Lazaro, Mungu alinifufua peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu niko mzima na familia yangu. Sisi wote ni wazima, hata ndugu zangu wote walioko Afrika ni wazima. Nazidi kumshukuru Mungu sana kwa hilo. Amen.
Amen. Asante sana.
Mbona mfungulile?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikatala sitapita peke yangu kwa sababu sasa hivi niko na familia. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ni furaha kweli. Ni furaha. Ni furaha kweli. Yeah, sasa hivi niko na familia. Yes, Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana ne.
Mbona ni
Naendelea kumshukuru Mungu wetu kwa makuu na maajabu anaendelea kututendea pamoja na familia yangu, na namshukuru tena Mungu kwa kutupatia mtoto mzuri na kunipatia mke mzuri. Na ninashukuru tena Mungu, familia yangu kule nyumbani ni wazima, ijapokuwa walikuwa wagonjwa, sasa hivi tunashukuru Mungu anaendelea vizuri. Na ninashukuru tena Mungu kwaona familia yangu yote hapa kanisani, wote sisi wote ni wazima. Tumeanza mwaka jana mpaka vitu tunamaliza, tumeanza mwaka mpya tena, tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya, na niko na shukrani yangu ya kumpatia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walisema tusiongee ya mingi, lakini mingi iko tu.
Na mimi nasimama hapa namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu alitutendea mwa hii mwaka. Yaani namshukuru Mungu sana tena sana tena. Sababu bila Mungu sijue kama ule mtoto wangu angekuwa. Yaani ni Mungu ndiye alifanyia makuu na maajabu, ndio maana tunamuona kwa sasa. Siwe kama ningemuita kwa sasa hivi, kama siwe ningemuita marehemu ama mwenye kufungwa aidha mwenye kunyongewa, kwa maajabu yenye Mungu alinitendea. Lakini nashukuru Mungu sababu niko ni mzima, bado tunahema, japokuwa tulipoteza mzee, lakini tunashukuru Mungu sababu tuko wazima na familia yote ni wazima, na Bwana asifiwe.
Amen. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu alinilinda toka ningali tumboni mwa mamangu mpaka hivi angali anaendelea kunilinda. Namshukuru Mungu, familia yetu yote tuko wazima, na pia namshukuru Mungu kwa kunilindia mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Karibu sana. Tuendelee.
Amen.
Ya, na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu. Ijapokuwa mume wangu alishashukuru, lakini ashukuru yenyewe alikuwa ndani ya roho. Ya. Na mimi namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu anaendelea kulinda. Ijapokuwa niko na family hapa, lakini niko na family ya damu ambayo iko Afrika. Ya, nashukuru Mungu kwa kuwa wote wako wazima. Pia nashukuru Mungu kwa kuwa kaka yangu alisafiri kwenda Afrika na hivi leo amepanda ndege kurudia nyumbani tena Canada. Hivi namshukuru Mungu kwa kuwa ameenda kafika salama na ametoka salama, na ninajua atafika salama, na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Yesu asifiwe. Na mimi nasimama kwa kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu aliyotutendea mwaka mzima uliopita. Mungu ni mwema sana sana tena sana, yaani Mungu anatupenda, sijui ni hadisie nini. Alitulinda na familia yangu, watoto wangu wote, yaani hakuna mwenye aliumwa, yaani labda mimi tu, lakini watoto aliwalinda mpaka sijui kweli. Na mshukuru Mungu sana kwa ulinzi wake, na amenilindia familia yangu ambayo iko Afrika pamoja na familia yangu ambayo iko hapa, ameilinda. Tumefika mwaka mwingine salama. Namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, karibu, karibu. Tuwari.
Eh. Vamos, lana ni.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema mwanaume kwanza.
Amen.
Sasa mie Yangu ni kama saa mzima, walisema dakika 2, naona kama wananivunja kabisa. Nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anifanyia katika familia yangu na watoto wangu wote. Kiukweli mwaka iliyopita ilikuwa mwaka ambao nimeona mafanikio katika maisha ya kiroho na katika maisha ya kimwili na katika maisha ya kimwili pia. Mimi nilikuwa Afrika miaka 4 niko mbali na mke wangu, na halikuwa jambo rahisi kabisa. Usikie tu kwako mwingine, lakini kwako ni funzo kubwa sana. Na kitu nimejifunza, ukikuwa ndani ya Mungu hata dakika ya mwisho kwa Mungu inawezekana. Nilipofika hapa nimevunjika moyo kwa sababu watu wengi walinitakia mabaya. Wanasema wanaotoka Afrika tunakupatia miezi 2, naambia mke wangu tunakupatia miezi 6, pengine miezi 3. Lakini sasa nimemaliza mwaka, sifa kwa Mungu sana. Kingine kama vile shauri kwangu na kwa wengine walio hapa, kitu kenye Mungu atakubariki wakati kuna shida, tafadhali sana kilinde na akili. Mariamu kupeleka mimba ya Yesu sio kusema kama alikuwa yeye mwenyewe bikira, hapana. Walikuwa wengi, lakini neema ikamwangukia yeye. Na mtu akishakuwa na neema ya Mungu, mwache tu, kwa sababu vya Mungu ni vya Mungu tu. Na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kunitendea ndani ya familia yangu.
Ongeza mabetri mama.
Fulu. Nashukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo amenitendea ndani ya familia yangu. Nashukuru Mungu sababu amenibariki mtoto mwingine na mwingine yuko njiani. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, sababu ambavyo nimepitia ni vingi. Yaani walikuwa naambia mume wangu unaoa huyo mwanamke hata zalaka, sababu alijipigisha mashindano mengi, vitu vingi sana, hata zalaka. Lakini nashukuru Mungu sana sana kabisa, sababu nina mtoto na mwingine yuko njiani. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na anatulinda. Tulipitia vitu vingi mwaka iliyopita mpaka tunafikia huyu. Najua kama nitafikisha huu mwaka wa leo niko na huyu mtoto kabisa, lakini nashukuru Mungu sana sababu alinipigania. Yaani usikie tu sioni hali ambayo mtoto wangu alikuwa nayo, nilikuwa nishavunjika moyo kabisa, lakini nashukuru Mungu anatembea, anakula vizuri, hakuna hata tatizo yoyote. Nishamaliza. Na Mungu awabariki, amen.
Swedi familia. Swedi familia. Swedi familia tafadhali. Dakika 2 tumepewa dakika za kuhesabu.
Unapoteza muda, huko unapoteza muda. Unapoteza muda.
Yeye yule yuko kwake. Umeona alipokuja hapa mimi nilisogea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika tarehe za leo. Na kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022, na kuanzia uhai wa hapo tarehe hizo nilizotaja hapo mpaka tarehe za leo, niliowakosea wanisamehe, na niliowakosea wanisamehe. Zaidi ya yote naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda na kulinda familia yangu, walioko huko tulikotoka na hao ambao tulio nao hapa. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwepo hemani mwake kwa uwezo wake. Asante na Mungu awabariki. Amen.
Nimshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anatutendea. Tumemaliza mwaka salama, tumeingia kwenye mwaka salama, yote ni ya kumshukuru Mungu. Nashukuru wahudumu wote wa maombi wote, tusimame imara juu ya kazi ya Mungu.
Amen.
Na nashukuru Mungu maana mdogo wangu Sara pale kwa hali alikuwa nayo na hivi sasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Na Mungu atubariki kwa hiyo.
Amen.
Acha mimi nishukuru kidogo.
Bwana utangulie.
Mugaka.
Amen.
Mpagaze hano kugira ngo nshimire Imana. Imana yankuye habi, nari namaze kwihebura yuko ibyanjye byarangiye.
Nimesimama hapa kwa kumshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda kwa ajili yangu. Nilikuwa nimekwisha kukata tamaa ya kwamba vimeisha.
Imana yatandinze, ndayishimira cyane. Naho ataco noba mfise ndayitura, ariko yarakoze Imana. Amen.
Ninamshukuru Mungu hata hakuna kile ambacho nitakachokitoa kwa yale aliyoitenda kwa ajili yangu, ila ninamtukuza Mungu wangu.
Na mwingine.
Karibu.
Acha mimi.
Bwana Yesu apewe sifa. Pia na mimi kabla sijamshukuru Mungu, hata niite familia yangu isimame, sikuje hapa, lakini isimame tu waone, saa zingine mwajue, unawajua, na kila mtu onekana kwenye kamera mkiwa waone. Napenda ulimwengu mzima waone tu, sinajua ni famous. Wengine wako wapi?
Unaongoza dakika mbili.
Ningana sekunde 3. Denyo, Viki, Diana, hamwajui jamani.
Hawakujui.
Kwa hiyo nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ameenda kunibariki kweli. Tangia 2014 nadhani ndio nilimwoa mke wangu, kajikuta tulikuwa wadogo, lakini tumekwisha kuongezeka wengine wanne na watano naenda kuongezeka.
Amen, amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa makuu yote ambayo ameenda kunitendea, kwa sababu kwa muda mchache ametubariki sana, kama vile alivyosema eti nendeni ulimwenguni mkaujaze.
Amen, amen.
Kuna magoli ate
Kwa hiyo nadhani hiyo namba bado ni ndogo, hata tufikisha 30 ni sawa tu, kwa sababu yote ni mapenzi ya Mungu.
kuna magoli nule
Na pia naenda kumshukuru Mungu kwa kuwa hata angalau niko hapa kwa siku ya leo ni mapenzi ya Mungu. Najua niliwahi kufanya accident wakati moja, tukamchukua mzee wetu, na ile accident nadhani mimi singekuwa mzima kwa siku ya leo, kwa sababu ajali ile ilifanya gari kuzunguka karibuni mara 3 mara 4, na vile nilitoka pale sikujitambua kabisa. Lakini nikamshukuru Mungu kwa kuwa alinisaidia kwa muda huu. Na pia mwaka huu nimemshukuru tena Mungu kwa kuwa wakati ya vuguvugu ya corona nilikuwa kazini, mwenzetu mwenyewe alikuwa anatumika na mimi akakuwa na corona, na mimi pia wakasema niende nipimishe. Nikaenda na mimi pia wakasema kwamba niko na corona. Lakini nikakuwa vile ilikuwa mshangao kwa sababu vipimo vyao sikuvitia kwenye mapua, lakini wakasema nilikuwa na corona. Nikaenda tena nikachukua ingine appointment nikapima, nikajikuta niko sawa, lakini nilikuwa na wasiwasi, nikasema je, vimetokea kwangu? Kwa hiyo nikamshukuru pia. Na lingine naenda kushukuru Mungu kwa kuwa ameenda kulinda mimi na kanisa nzima, tuko wote salama. Kuna wengine ambao imani yao imeyumba ikaenda huku na huku, wa kutuacha wa kufanya nini, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa imani yangu ilisimama pale pale na mpaka leo naendelea kwa ile imani yangu. Kwa hiyo sina mengi, bali naenda kushukuru wote. Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, na mimi naenda kumshukuru Mungu kwa maana sote tuko wazima, kanisa nzima. Angalau tuna wagonjwa lakini tuna imani Mungu atasaidia. Kingine nilikuwa nataka kumshukuru Mungu kwa sababu babangu, nimeenda Afrika, babangu alikuwa anaumwa sana sana, alikuwa haoni. Hata kuniona ilikuwa shida. Yaani nilipiganisha, wakamfanyia operation ya macho. Yaani nimetoka kule babangu anaona vizuri kabisa mpaka hivi anaona kabisa hakuna tatizo yote ile. Yaani naenda kumshukuru Mungu kwa hayo ambayo anaendelea kunitendea na Mungu awabariki. Amen.
Ushamaliza.
Amukuniona hapa kama majuma ngapi? Sikujua sema leo huyu mie nitaingia muhimu mwaka hapana. Nilijua sema mie njo mwisho. Kwa vile vilinifikia mie. Siku tunatoka kanisa tunafika nyumbani. Mimi kutoka tu ma senkera se mimi nenda kucho nikateleza kusho naanguka mubaya. Nadhani sijue kama ulishika sasa mwendeni muangalie mama na mumujike. Me Mungu wangu wa neema, ndikala pale ndishinda kupumuzika, ndishinda kusema mpaka watoto wangu balishikia mbaya. Ule wangu wa mwisho kuita mpaka mbila bakakuwa bakanichukua naingia hospitali. Nikala hospitali mashiku tatu, wananipima pima, wananipatia madawa. Hata hapa mnaona hivi nilikuwa natembea, mkulu yangu ishishike mzuri, ng'ambo ya mbavu ishishike mzuri. Me niko nashukuru Mungu njoo ananifikisha mpaka na siku ya leo. Me niko nashukuru Mungu hata mishina hapana bengine watoto yangu, hapana kijana wangu, mnayo shida ya mtoto yangu. Mimi niko nashukuru Mungu. Niko na imani asema atatoka na iko mzima pele yeko iko mzima na afya yote. Mungu namshukuru Mungu wangu sana. Umpike Mungu wangu makofi.
Barikiwe sana. Karibu kwa mwingine.
Unaangalia mbele.
Mimi nashukuru Mungu. La kwanza namshukuru Mungu kwa sababu tuko salama familia mzima. La pili naomba batoto ya Pasaka msimame kidogo. Mwanguruke tafadhali. Mwanguruke. Ya nashukuru aba vijana walinifanyia surprise kwenye Christmas. Walinipa manguo mpaka sijielewi. Yaani mtaziona hizo wiki ambazo zinakuja. Mungu awabariki sana watoto wangu. Okay. Ya, na kingine nashukuru Mungu kwa sababu uimbaji bado unaendelea kusimama na nitaomba tukue pamoja na tuendelee kuombeana Mungu, japokuwa vichwa vishaoza kwa ajili ya kutunga nyimbo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu mnaendelea kuniombea na Mungu awabariki. Amen. Sawa.
Okay.
Karibu Mungu. Kwanza ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumshukuru Mungu. Wengi walikuwa wagonjwa, mafamilia yetu hatuwezi kuongea, lakini ni kwa huruma tu ndio maana leo tuko hai. Yesu asifiwe.
Tamaliza na bado hujaimba.
Tunaenda kuimba kanisa lote, msimame.
Tusimame, tusimame.
Kanisa msimame, tunaenda imba nyimbo ya maabudu. Tabafundisha kwa dakika 2 na tunaimba dakika 1 tunamaliza. Msimame. Bwana utulinde, Bwana utulinde, Bwana utulinde. Twende hapo tena. Bwana utulinde, Bwana utulinde, Bwana
Mwaka naumaliza salama na familia yangu, mtoto wangu. Ningependa kumshukuru Mungu mwaka naufikisha salama mimi na mtoto wangu. Ningependa kumshukuru Mungu mimi na familia yangu na mtoto wangu. Naona mko wengine wote hawamjuagi mtoto wangu, lakini ndio ule pale. Asia kama kuko wengine hawamjui, kwa hiyo ni lazima wamjue.
Anje huyu hapa. Oh.
Huyu ndio mtoto wangu, kwa jina yake anaitwa Asia. Nimebarikiwa mtoto mmoja, lakini namshukuru Mungu. Naona Mungu bado akingana ananiona. Hayaniacha salama jamani, si ndio vile? Na kingine jaribu nimepata tu tatizo ndogo sana, lakini tunamshukuru Mungu. Kuliko babangu ametuaga juzi, lakini bado hawajamzika, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote.
Eko mkichwa.
Yeah. Tena nashukuru Mungu tulipata tena ingine tatizo mwezi wa 7 tarehe 27, mwezi wa 7 tarehe 27, nyumba dadangu ilungula. Sie wote tulikuwa kukazi, watoto walikuwa wanabakia nyumbani. Sasa sijui watoto hao watoto washikiaji wakaenda kufurukuta furukuta ile moto. So nyumba yetu ikalipuka. Apartment nzima yetu ilungula, lakini tunamshukuru Mungu kwa wengine walipata tu tatizo, lakini nilisikia walipona. Na watoto wa dadangu pia walikuwa nyumbani walipona. Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru Mungu tena sana.
Amen.
Ya kumshukuru Mungu ni lazima nitoe na mimi kitu. Mungu ananipenda jamani, sio kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Yaani sijui kama hii furaha mko nayo. Napenda kila saa nishukuru, nishukuru. Na kawimbo hakuna pasi. Kawimbo hakuna. Yesu wangu. Yaani na furaha sana ndugu zangu, sio siri. Sijui mngeona moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kwa muda huu nisingekuwa hai. Yeah. Mitego ya shetani ni mingi sana. Na ukimchagua Mungu lazima shetani akupige vita. Bwana Yesu asifiwe. Ila na wasii tu waombaji, tujipe moyo, tukaze mwendo, tusijali jaribu, tunapandishwa viwango vingine. Bwana Yesu ahimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana ndugu yangu, yaani natamani hata nikae hapa nilale nikimshukuru Mungu kwa sababu ananipa uhai ni Mungu, si mwanadamu. Kwa mapenzi ya mwanadamu nisingekuwa hai na familia nzima, lakini Mungu ni mwema sana.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ni mengi ya kumshukuru Mungu, ila muda uruhusu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen. Asante. Amen.
Amen.
Kwa kweli niseme leo ni furaha kwangu, kwa sababu cha kwanza ni nafikiri kama kisi nilivyosema mwanzo, ni hii ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele zenu na kuweza kumshukuru Mungu wangu, na hii ni bahati kwa sababu sio wote waliopata nafasi kama hii, na sio wote waliopata wapo waliopo nyumbani kwao wanalia, kwa sababu kuna mmoja wao labda mmoja mama yake alifariki, baba yake alifariki. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, yani niseme ni furaha kwangu, tena furaha tele tele tena kubwa sana, kwa sababu familia yangu yote naiona, namuona mama yangu, namuona baba yangu, wadogo zangu, dada zangu, na wote waliopo Afrika wote bado ni wazima.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu wangu tena sana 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 sana. Kwa hiyo niseme asante sana ndugu zanguni, na tuzidi kumshukuru Mungu hata tukiwa kazini, kwa sababu sio wote ambao wanatembea nao eti wanakupenda, hapana. Kwa sababu kuna majanga kazini kwetu niliyopata, nafikiri hata nilifika nyumbani nikamwambia hata mzazi wangu, nikamwambia wazazi wangu wote wawili. Nilikaa nyumbani wiki mbili, japokuwa alikuwa ananilipa, lakini nilikuwa nikizidi kumwomba Mungu wangu, Mungu, kama ni kweli nilifanya hichi kitu, basi nina imani hawa watu watanistopisha kazi, na kama sikufanya, mimi na imani nitarudia kazini. Lakini nilikuwa nikishukuru Mungu, marafiki wa kweli siku zote huwa wanajulikana na maadui huwa wanajulikana. Nilikuwa nikikaa nyumbani, simu hapa na hapa zilikuwa nikipigiwa simu, vipi safi mzima, washakupigia simu? Naambia bado hajanipigia simu. Sasa mbona yule mama, lakini yule mama mtu mzima, naambia tuachane nayo, kilichopo tu sisi tufanyaje ni kukaa kimya na kuzidi kumwomba Mungu na imani tu nitarudi kazini. Sikukuwa na woga wote ule, na nilimwambia hata wazazi wangu, na hapa wiki hizi wiki mbili na imani nitarudi kazini. Na kweli wiki iliyofuata HR akanipigia simu akaniambia ni maneno masimango, nikasema ndio mimi. Okay. Akaniuliza maswali mawili matatu, nikamwambia yule mama nafikiri huko ndani kwanza kuna kamera. Na vyote ambavyo nilikuwa nikimsaidia, nilikuwa nikimsaidia kwenye break room. Kwa hiyo nilimwambia kama ni mimi kweli nilitaka kumfanyizia kitu kibaya yule mama, mtaona kila kitu kwa sababu ndani kuna kamera. Yule mama akaniambia tuliangalia, lakini tulikuwa tunaona tu ulikuwa unamsaidia. Kwa sababu yule mama alikuwa ananunua chakula, ni mkongomani mwenzetu, alinunua chakula, mimi nikamwambia kwa sababu kadi yako nakataa kulipa, ngoja mimi nikulipie, wewe upite unaenda. Mimi ile kumlipia kumbe ndo kosa jinai. Oh, huyu kaka alikuwa anataka kunitongoza, huyu kaka alikuwa anataka kunitongoza. Nikamwambia mama, wewe kwanza ukiniangalia mimi na wewe hatulingani age. Wewe ushakuwa mtu mzima, mimi nikingali kijana. Itakuwaje mimi nikutongoza na kuja na kusaidia? Matokeo yake nikaingia kwenye matatizo, ila namshukuru Mungu kwa alionifanyizia ni makubwa sana, na sio wengi waliopata nafasi kama hiyo. Hivyo nasema asanteni sana na nawatakia siku njema na mwaka mpya.
Amen. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu. Sasa utaanza kusema huyu bwana mbona asimamishe familia yake, si ndio? Huyu mtu anachanganyikiwa au vipi? Hapana, niko mzima. Hii ndiyo familia ambayo Mungu amenipa ili tufanye kazi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa kutupa hao wababa wazuri na wamama wazuri ambao tumefanya kazi za Mungu kuanzia tarehe 1 hadi jana 31, mwaka ukaisha, ingawaje mengine yalipita, lakini Mungu anaendelea kutulinda. Bwana asifiwe sana. Na kitu ambacho ninataka kusema ya kwamba kwa yale ambayo niliyoyafanya mimi na mke wangu na familia kwa kuwakosea nyinyi katika kazi za Mungu, tunaomba mtusamehe ili tuanze upya kazi za Mungu. Pia kanisa, ninasimama kwa niaba ya hawa wote ambao wako hapa, labda walikukwaza, labda walifanya kile ambacho si kizuri machoni pako kikakuumiza. Tunakuja mbele zenu, wa baba, wa mama, vijana, watoto kwa wazee, tunaomba yale yote tuliyoyatenda mbele zenu yakaenda vibaya, tunaomba mtusamehe. Mumetusamehe, asante sana. Kwa hiyo na nyinyi yale mlioyatenda Kwa kutukwaza sisi, na sisi kwa niaba ya hao ambao wamesimama hapa tunawasamehe katika jina la Yesu Kristo. Na tunachohitaji tuanze upya, kazi za Mungu zisonge mbele, na huu mwaka Mungu atusaidie tuhame hii jumba hili jumba tuhame, tuhamie mjumba letu. Bwana atubariki. Amen. Ninawapenda, mubarikiwe sana, murudi kwa nafasi.
Sasa mama.
Amen. Kwa hiyo familia sasa isimame.
Na huyo mwisho.
Unaongea Kiingereza tusikii lugha yako mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo familia yangu. Mungu anaendelea kunibariki.
Na mwingine yuko pale.
Sasa hivi ninahesabu wajukuu 18. Wajukuu 18. Unaniona bufupi niko nao? Lakini niko naendelea kukomaa tu.
18.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kazi ambazo anaendelea kutenda, ingawaje hawaenei hapa, wengine hawapo, ila ninamshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaendelea kufanya. Bwana asifiwe sana. Pia ninamshukuru Mungu amenisaidia, nimezaa mtoto mwingine kwa kiroho. Ana asimama. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mwingine wa karibu yake, usimame na wewe. Bwana asifiwe sana. Hao wote ni watoto wangu, ni familia yangu. Ninamshukuru Mungu jinsi anaendelea kutulinda, anaendelea kutubariki tukiwa wazima, ila tuombeane kwa niaba ya hii familia yote tuliyoyatenda mabaya kwenu, tunaomba mtusamehe na Mungu atubariki. Amen. Tunakwenda kuimba wimbo.